Yaani mwanamke kama kaolewa, kama ameandikiwa atakutana na wanaume wawili, basi we utamuoa, mtaachana au utakufa akaipata ile dhakari nyingine. Jicho la kuona mchumba, mchumba si mke. Usione tu watu wanatongozana, washaziniana sana wewe. Ndio maana ushahidi wa uzinzi mshuhudie, tena si mtu mmoja, hata watatu bado. Wale mashehe wetu wa Tanga wanajua sana Kiswahili. Wakati tunasomesha someshwa katika kusoma hizo mambo ya ushahidi, basi shekhe mmoja akasema, simuone mtu katoka gesti tayari ukashasema kishazini makosa, mpaka uone kitu kimeingia pahala pake. Watu wanacheka, kwambia dhahiri ndo mwasoma hivyo dhahiri, naam dhahir shekhe, ndo mnasomeshwa. Lakini leo hii kiona watu wameshikana tayari, shekhe, hakuna kiwembe kama yule, atumie pesa zake yule, haachi mtu yule. Imeandikiwa wangapi bwana kasomesha mpaka dakika ya mwisho, afu watu waweza akaingia kwenye jumba hilo bovu, na wanawake matata yao na wasifanye hilo jambo, hawajaandikiwa. Kisichokuwa riziki akiliki. Sasa wewe una ushahidi mke wako kaandikiwa wanaume wote wa mtaani, kila mmoja adeti naye, una ushahidi huo? Umeshaongea na Mungu ukajua hizo kadari. Kwa hiyo ghera iwemo, iwe na kustahamili, kwa sababu sisemi msione wivu. Ukizidisha wivu ndo maana hamuongei sawa, mnagombana. Watu wengi hutukana ovyo wake zao kuwatuhumu, tena hutoa maneno mabaya, samanini, malaya mkubwa wewe, wewe unamuita mtoto wa watu matusi magumu kama haya, alafu umempata msichana mpaka anakuambia mi kwetu kwa taarifa yako, mi kwetu kwa taarifa yako sijafundishwa hivyo. Namaliza sasa. Siku mtu mmoja nilimuozesha binti anavaa hijabu, nimempa binti mzuri sana Kiwalani huko, nikamuozesha binti amelelewa kwenye nyumba ya juhudi bwana. Yule bwana wivu umezidi. Siku yule binti na hijabu zake kaenda kununua mafuta ya Kimbo, kesi inaisikiliza. Baada ya kwenda kununua mafuta ya Kimbo, yule bwana mbele za watu kamtia kofi. Hapa ndo unapotongozwa, wa kamtia kofi. Sasa yule binti akashindwa kustahamili, akaambia hata kama ninapotongozwa kwani chako? Unaniambia hivyo? Nakwambia hivyo, hii mali yangu, mali yako. Yule bwana kaja analia, shehe nimeambiwa hivi. Nikamwambia hata umeambiwa kwani yako kweli? Yako. Yako wewe. Ndoa ilivunjika hii. Usijione kama unanunua mtu bwana. Uwe na distance, uwe na heshima. Umheshimishe mke wako. Ah, mke wangu amechanganikiwa na mimi tu. Ah, wote wavimba macho, mimi ndo mjanja wake. Sikakubali kuolewa na mimi bwana. Mwanamke, mimi nimekutana na mwanamke. Baada ya kukutana naye, hebu angalia maneno haya mazuri. Kukutana naye, japokuwa hili si utaratibu. Tumekaa pale na ahli yake ofisini kwangu, anamwambia ahli yake, baba fulani, hem toka kidogo niongee neno la siri na Sheikh. Hapa sema jambo la mwanzo mbe, nilishindwa tu kukwambia usifanye hivyo. Kuna siri gani kati ya wewe na mume? Ambia, na siri za ndugu zangu wagonjwa, mambo ya kwetu si lazima ayajue hayo. Nikamwambia sasa hatajisikia, ananiamini mume wangu. Kwanza wewe anakuamini sana. Na mimi anajua kabisa, hata nipite katikati ya kundi la wanaume mume wangu ananiamini. Na yule bwana akajifili vizuri kweli kweli. Ni wasomi, ni watu wa nje, sio mbongo kama mimi na wewe. Kwa mbongo kingechimbika hapo hapo, ushamtaka Sheikh Othman wewe. Umeona vitu hivyo? Sasa ili mambo yakae sawa, jitibu madonda ya tumbo yanasababisha hasira na wivu wa ovyo ovyo. Ofikiri vidonda vinaleta hasira. Anga is rules, unaleta wivu wa ovyo ovyo. Kwa hiyo kuna dawa hii nzuri sana pia ya madonda ya tumbo, ukiitumia hasira za ovyo ovyo zinaondoka. Nzuri kweli kweli hii. Inapatikana, inaitwa Mradhu Batnia. Lakini mbali ya hivyo pia kumfanya mke rafiki, mgharamikie katika hali ya matibabu mke wako. Kuna dawa za fibroid, dawa za uvimbe hizi. Kuna ya kwanza inaitwa Mamlua, kuna nyingine inaitwa Hamilatun, Kuna nyingine inaitwa Atikun, kuna nyingine inaitwa Muliat Sahal. Baada ya hapo nasema Al-Fatiha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamaliza. Kucha.